أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao si Waislamu, nina mafuta makali sana sana ya vidudu vidudu vibaya visivyoonekana, mambo ya kishetani, na nina mafusho au mafukizo, bukhuri nzuri kweli kweli dhidi ya kufukuza vitu hivyo, na ni wajibu vitu hivi ni vipambanue. Kimoja kinaitwa Ad-Dukhan, nafikiri ni dawa mpya machoni mwenu, lakini pia sihri wa shiqiyu masaji. Vitu hivi nitavibabadua baada ya muda mchache, lakini kuna faida sitoielezea yote, naomba kidogo nitaamali, isiwe tu basi mida mtu naumwa sasa hakuna hata fursa ya kuzungumzia angalau aya mbili tatu. Lazima tutaamali na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Naomba kidogo mnipe masikio mliokuwa karibu nami na baadaye watakao kujasikia kaseti hii inshallah. Al-Quran Al-Karim, Suratu Fatir, Suratu Fatir kuanzia aya nambari 27 mpaka 28. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha wa minal jibali judadun bidhun wa humurun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud wa minan nasi wad-dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalika innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama inna Allaha azizun ghafur. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Aya hizi tani zinamaanisha hivi, huoni yeye Mwenyezi Mungu ameteremsha mvua kutoka mawinguni ili tutoe kwa mvua hiyo matunda yalokuwa tofauti rangi, yalokuwa tofauti kabila zake, yalokuwa tofauti ladha, testi haya matunda, lakini pia yalokuwa tofauti alwanuha, zile rangi zake. Matunda yana rangi mbali mbali, kuna ya kijani, kuna mekundu, kuna meusi, kuna meupe, mukhtalifan alwanuha. Lakini sio tofauti ya matunda tu, wa minal jibali, na miongoni mwa majabali, miongoni mwa milima, judatun bidhun wa humurun mukhtalifun alwanuha. Kuna baadhi ukiipasua ndani utaikuta ina mistari mieupe na mingine ina rangi nyekundu. Zile rangi zimetofautiana. Wa gharabibu sude, na majabali mengine Sheikh Omari ni meusi, yani unakuta baadhi ya mijiwe mingine ni meusi. Aya nzuri sana hizi. Wa minan nasi wadawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalika. Wallahi sio tofauti ya matunda wala milima Sheikh, mpaka watu, mpaka wadudu, mpaka wanyama. Aya hii mimi inanifundisha jambo. Mwenyezi Mungu ameumba matunda yanatofautiana, akaumba milima ina tofauti, akaumba wanyama tofauti tofauti, yani ikhtilafu ikhtilafu tu. Ukiingia kule katika Suratu Rum vile vile anasema wa min ayatihi, na katika aya zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, yani zile alama za Mungu kutaka kwake ajulikane, miongoni mwa alama ni tofauti ya rangi zetu na lugha zetu. Sheikh Omar, mimi Msambaa, wewe najua sio Msambaa. Mimi nikiongea Kisambaa wewe utasikia? Uelewi Sheikh. Na hapa wote hapa, laqad jina min ashkalin mutanawwi'an fihimul aswad wal abyad wal ahmar. Allah, tumekuja na shakili mbalimbali, kuna warefu, kuna weusi, kuna weupe, kuna waliokuwa softi tabia zao, kuna waliokuwa wagumu wa bakhili. Sasa hapa somo tulilolipata hapa, niweke msaafu wangu, ni kwamba ikhtilafu ni khulqia, ni maumbile ambayo Mwenyezi Mungu kaumba ikhtilafu katika mambo mengi sana. Wewe unaweza kuviweka pamoja vitu ambavyo ni tofauti. Yani ikhtilafu ni rehma, ikhtilafu ni rehma. Ikhtilafu Mwenyezi Mungu kaiumba juu ya kila kitu. Kwa hiyo watu kwanza wajue ikhtilafu ni khulqia, ni maumbile. Huu mkono maumbile yake ni kwenda hivi, huwezi kupeleka hivi, utauvunja. Kwa hiyo hili jambo la ikhtilafu ni maumbile, na ukijua ikhtilafu ni maumbile, hakuna watukufu kama malaikatur Rahman. Malaika tunaambiwa kule kwenye Al-Qur'ani Al-Karim, la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaika hawamuasi Allah katika zile amri zake, lakini pia vivyo hivyo, lakini pia hivyo hivyo, pia vivyo vivyo hao malaika hawamuasi Allah. Malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliikhtilafiana, hata malaika waliikhtilafiana. Iko hadithi ndefu ya Sina Saidi kule katika babu Tauba, ukifungua kitabu cha Imam Nawawi Riyadhu Salihin, hadithi ndefu, anasema Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, alikuwepo mtu fi man kana qablakum, kabla ya watu waliokuwa kabla yenu nyinyi, qatala 99 nafsa, alishawahi kuua watu 99. Hadithi ya Mtume Sheikh Omar, ameua watu 99. Unajua mara nyingine binadamu hujirudi. Akauliza, jamani, nitampata mwanachuoni msomi nimuulize fatawa zangu? Akajuvishwa juu ya rahib, mwanachuoni mmoja hivi, akamwendea akamwambia, innani qataltu 99 nafsa fahal lahu min tauba. Unavyoniona hapa bwana, nishaua watu 99 dhulma tu, nikirudi kwa Mungu nitasamehewa. Angalia shekhe akamwambia, umeona wapi kuua mtu mmoja tu, sasa umeua dunia nzima. Yani ukisikia kuni za motoni, yani ndo wewe shekhe wangu, yani wewe huna msamaha na Mwenyezi Mungu atakushughulikia hata utubie vipi. Yule bwana asema la, sasa unajua hesabu haijakaa vizuri, watu 99 itabidi na wewe shekhe wangu nikuongeze angalau hata wakiwamia Mungu atanielewa at least. Mtume sema faqatalahu fakamala bihi miata nafsa, akamua akatimiza watu 100. Hapa unajua inaonekana fatwa ni masulia, yani kama hujui usiseme, itakutia kwa matatizo. Yani fatwa kama huijui, isipokutia matatizo duniani itakutia matatizo kwa Mwenyezi Mungu. Abdullah ibn Abbas Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa amesoma sana kwa Bwana Mtume sasa, lakini alikuwa akiulizwa fatawa Hata ule uso wake unabadilika rangi, afu anakwepa. Ambia wewe bwana, unajua, njoo tupe fatwa. Lakini alikuwa asema msio mnaniuliza uliza fatwa, mnataka mkifika kwa Mungu mukamate shati kama mmefanya sivyo, mseme laqad aftina bihadha, si tulichukua fatwa kwa huyu bwana. Lakini mimi na wewe wallahi tunapenda niulize swali, mtu anasema hivi, niulize lolote shekhe, we niambie tu, zimelala fatwa. Fatwa bwana hatari kweli kweli. Dini haiwezi kwenda bila fatawa, lakini fata yenyewe ni yenyewe. Maanake utamkuta mtu atachukua kamera kama hizi, atakaa pahala, amesikia fatwa za shekhe fulani huko, naye anaamua kutoa fatwa. Na wakati Imam Shafi anasema sikilizeni mnaoyataka kutoka kwetu, lakini hamna ruhusa ya kutoa fatwa mpaka mjue haya tunayoyasema tumeyatolea wapi haya. Basi wapenzi, katika hali ile huyu bwana akaua watu 100. Alivyoua watu 100 akatoka, hakukata tamaa, akaenda akaenda mpaka akauliza, jamani, nitampata shekhe mwingine nimuulize fatwa? Akaambia naam, yuko mwana wa chuoni alimin, amebobea, amewiva katika ilmu yake. Akamwendea, ambia shekhe, ameenda na nyundo zake au na bunduki zake, ambia shekhe, sasa mimi nishashughulikia watu 100. Shekhe akajua zamu yake sasa imefika, nishaua watu mimi sana, muuaji mimi. Sasa unasemaje bwana? Na mimi zamu yangu ambia nakuuliza tu, nikirudi kwa Mwenyezi Mungu nitasamehewa? Shekhe asema unasamehewa bwana. Man yahulu bainaka wa baina tauba, alokuambia we huna toba nani? Isipokuwa toba yako sharti ufanye hijra, itabidi uhame utoke katika mji wako huu uende katika mji mwingine. Ukienda huko katika mji mwingine utakuta watu yaabuduna Allaha, wanamwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa wewe ukifika, hebu kaa pamoja nao, bali wewe fakhruj min hadhihi ardhi allati irtaqabta alayhi jarima ila ardhi lam turqab alayhi jarima hunaka unasun yaabuduna Allah wa kum ma'ahum. Hii ardhi umetenda dhambi, toka nenda ardhi nyingine hujatenda dhambi, kajiunge na wale watu, utasamehewa na pepo inakusubiri. Tafadhali bwana Sheikh, ambia tafadhali. Hivi ndo watu itakiwa watiane moyo. Alla taqnatu min rahmatillah, hakuna kumfungia mtu milango ya rehma ya Mungu bwana. Ambia Sheikh, nakushukuru sana bwana. Yule bwana akafunga safari, lakini ile safari yake hakufika, yani kati kati ya ile safari roho yake ikamtoka, akapatwa na presha, akadondoka, kafa. Alivyokufa haraka haraka wakaja malaika wa peponi. Angalia rehma za Mwenyezi Mungu, wakasema qalbuhu muqbilan ila Allah. Ukisikia innamal a'malu binniyat, amali yoyote ni kwa nia. Wa niyatul mu'min khairun min amali, nia ya muumini ni bora kuliko kitendo chake. Huyu bwana kati ya nia akatubie, basi hajafikishwa kwenda Maka huyu. Ndio maana itakiwa tutie nia kubwa kubwa. Sasa huyu tunampeleka paradise, anaenda kunywa juisi zake na wake zake peponi, tunampeleka peponi. Shekhe hajasali hata sijida moja huyu. Lakini muda ule ule malaika wa motoni nao wamekuja na marungu wakasema, ukijua mwisho mbaya ndio huu. Huyu jamaa hajai kuswali hata mara moja, yeye kuua tu, huyu anakwenda motoni huyu. Malaika pale wakazozana. Mtume asema fakhtasamat, yani fakhtalafat malaikatu rahma wa malaikatu ladhab. Umeona habari hiyo? Wakakhtilafiana, wakapishana. Unaona bwana, ikhtilafu ni maumbile. Sasa hebu hii bakora yangu niishike kwa mkono huu, Sheikh Omar, nikwambie, ikiwa malaika kama ni mashehe basi wao ni mashehe kuliko mimi na wewe, wamekhtilafiana vipi mimi na Saimu tusikhtilafiane? Hapo unajifunza nini? Si mie wala si yoyote, ni Mtume ndo kanena, kanukuu, fakhtasamat, Wakapishana, wakazozana hapo, malaika wa peponi na malaika. Na siku tukienda peponi mtaenda kuwauliza, hebu wale malaika waliozozanaga yule jamaa alivyokufa, utaoneshwa. Ambia sisi ndio bwana tulikhtilafiana. Tena uamuzi haujapatikana, kila mmoja anatoa hoja zake. Huyu mtu kabisa nia yake kajitoa kimasomaso kwa Allah. Ufikiri alikuwa anaenda kufanya biashara, alikuwa anaenda kuitafuta pepo. Mwingine anasema ndio, lakini hajai kusema hata subhanallah. Huyo shekhe mwenyewe alomuuliza fatwa angemjibu vibaya, angechinja shingo yake huyu jikoni. Mpaka Mwenyezi Mungu akateremsha kati yao malaika wawili hawa, kundi mbili hizi, malaika mwingine fi surati adami, amekuja kwa sura ya kibinadamu, bila shaka ni Jibril, ai hakaman, ili apate kuwa mtatuzi wa ile kesi. Akawambia kisu baina ardhain, hebu chukueni vipimo kati ya hizi ardhi mbili, kule ambako kuko kudogo naye mjalieni katika kundi hilo. Kama alikotoka safari fupi, huko alikobakiza ni mbali, basi huyo ataenda motoni. Lakini kule anakokwenda kama kumekuwa kufupi, alikotoka ni mbali, huyu wa peponi. Hebu fanyeni. Malaika wakaanza kuchukua zile futi wanapima. Yule bwana ile safari, kuna riwaya nyingi hapo, wanasema alidondoka katikati ya safari. Lakini sababu alikuwa mbabe kuwa watu chesti kikubwa, kifua kikubwa. Sasa kile kifua kikaa kimetangulia mbele kule anakokwenda kwa shibri moja tu, faghufira la, akasamehewa. Fazala ikhtilaf, matatizo yakaondoka. Walivyooneshwa zile hoja, kila mmoja akakinai. Sasa sielezei hadithi, nataka kuelezea tu kwamba ikhtilafu ni maumbile, mpaka malaika walipata kuikhtilafiana. Lakini si malaika, hata mitume, hata manabii na wao ni maasumin. Mtizame Sayyidina Harun alayhi salam na Sayyidina Musa alayhi salam, biabi wa ummi, mtu na ndugu yake, mtu na kaka yake, wametoka baba mmoja mama mmoja, lakini kwa sababu maumbile ni ikhtilafu, Nabii Allahi Harun alikuwa mpole sana, anaamua mambo kwa huruma na hekima nyingi. Nabii Musa alikuwa mkali na pia huamua mambo kwa haraka. Katika fatwa zao, siku moja alikuja Sayyidina nani huyu Musa, akamkunja ndevu zake ndugu yake Sayyidina Harun, akamwambia ya Harun, ma mana'aka idh ra'aitahum dhallu, Bani Israili umekaa mpaka wanaabudia ndama shekhe, hii ni shirki, huji kuniambia umekaa nao tu unasubiri nini? Au nao umeshakuwa pamoja na wao? Yani kashakasirika, ungeniambia kabisa tujue tunawafanyaje. Yule akamwambia Musa, kwanza uliniambia nisiondoke. Anatumia hekima na busara. Alafu nilikuwa naogopa kuwafarikisha Bani Israili. Alikuwa anatumia, ambia hapa kuna busara hapa, watu washafikia ukafiri huu. Yani ni kuonesha walikhtilafiana mpaka wakafikia kuingiana mwilini. Hao ni mitume wa Allah. Na hata mitume wengine haina haja ya kuwataja, Nabii Allah Suleimani na baba yake Daudi alayhima salam, pia katika kuamua mambo, katika hukumu pia walihitilafiana. Lakini si hivyo tu, hata maswahaba wa Mtume Muhammad pia na wao walihitilafiana. Nitataja mambo ya ikhtilafu ni mengi, nitataja kama mambo sita tu. Bado namalizia kwamba ikhtilafu ni maumbile. Afu kitu cha pili kinacholeta ikhtilafu nifunge hapo, ni kuelezee dawa zetu, alafu hii tutaiweka kiporo hii darsa insha Allah. Sambamba na hili, masahaba wa Mtume waliikhtilafiana. Mtume yupo, Mtume alisema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yusallianna al-asra illa fi Bani Quraidha. Akiwa katika ghazwat ya Ahzab hapa anasema alomwamini Allah na mtume wake, naomba asisali salatul asr isipokuwa aende akaisalie Bani Quraidha. Waliondoka sahaba wa mtume, hadithi maarufu, hadithi sahihi. Lakini walipofika kule hawakufika Bani Quraidha, ule wakati wa asri ukaingia. Kundi la kwanza likasema, jamani, wakati wa sala ushaingia, Tusimameni, tutawadhe, tuswalini, alafu tuendelee na safari. Kweli bwana, wakati wa sala bwana, kweli muda umesogea sana. Lakini wengine wasema ni kweli, lakini mnakumbuka Mtume yale maneno, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yusallianna. Pale Mtume alisisitiza taukidi, alomwamini Mungu na siku ya mwisho asisali swala ya asri, akasalia katika miji ile ya Bani Quraidha. Sasa hauoni kama tunaipinga mzee amri yake? Angalia ikhtilafu maumbile bwana, huwezi kuyabadili. Walan tajida li sunnati llahi tabdila, huwezi kubadilisha system ya Mungu Sheikh. Mnasemaje? Baadhi wakasema ni kweli bwana, akasema. Wengine hapana. Zikaja sasa zile ikhtilafu za kimaumbile. Kundi moja likasema hapana, ni kweli kasema, lakini ni msisitizo tu. Mtume alikuwa akisisitiza wazee tusizembee njiani, tukaze buti tukafike. Mtume ni kiongozi, ataka mambo yaende kwa time, to arrive kwa on time pale, tusichelewe. Haikumaanisha Mtume eti hata wakati wa sala utufikie. Wala sasa eti sisi twende tu. Mwingine anasema kwa hiyo unaona Mtume yeye karopoka tu, hakujua kwamba time za Mtume yuko makini, hakujua hichi kipindi kwamba sala itatukutia hivi. Mtume yuko makini ujue. Anasema Mtume yuko makini, lakini si kwamba hakujua, isipokuwa Mtume alikuwa anasisitiza, kwa sababu hata tungekuwa naye mwenyewe uzito wa swala kama hii asingekubali kutuambia eti si twende afu swala inatupita. Maana yake ni nini? Swala na hii safari kipi cha umuhimu? Sasa unasemaje? Ambia hapana Sheikh, tuswalini. Wengine wanasema tusisali. Kila mmoja na hoja zake za upande wake. Baadhi ya kundi sasa wanaanza kutetea hoja zao, wasema sikilizeni jamani, wajua hii sala hii katika sala tano, hii swala ya asri hii ni nzito hii, na Mtume ashaiwahi kuisemea mara kadhaa, man salla albardain dakhala aljanna, anayesali asri bwana, anayesali baridi mbili ataenda peponi, salatul fajri na salatul asr. Lakini na Qur'ani ilinena hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Hii salatul wusta wengi wameifasiri ni asri, itizamwe ichungwe. Na wakati wa asri wa al-asr, hata malaika huwa wanabadilishana shift, wale waliokuja jana huondoka wakati huu wa alasiri, hawaingii mpaka kesho muda kama huu. Hii swala nzito hii. Lakini na Qur'ani ikamaliza, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Sala bwana ina muda maalum, kuna vitu vya kuchezea lakini si sala bwana. Kwa hoja hizi mi nasema mimi siendi popote mpaka nisali Sheikh, mimi siendi popote, usinichezee. Miongoni mwa mambo matukufu as-salatu ala waqtiha, sala juu ya taimu yake. Aya bwana, paadhiniwe tuswali. Haya, mwingine anasema haya, hati burhanak, na wewe unasemaje? Anasema ni kweli sala hii ni nzito, lakini na maneno ya huyu bwana mazito. Kule katika Suratul Najmi kule anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Na yeye mwenyewe Mtume haongei tu ukaambiwa kasema, isipokuwa mara nyingi inakuwa ni wahai. Mnaijua dhambi ya kuwasi wahai? Mnajuaje kama wahai ulishuka ukasema lazima tukasalie kule? Unajua kutatokea jambo gani? Sasa mimi nasema shekhe, waacha hiyo asri ikaribia na magharibi, mimi sisali mpaka nifike huko kama alivyosema mwenyewe. Jamaa hapo Sheikh Omar, Mtume hajafa hapo, yuko hai. Baadhi wakaswali na baadhi hawajaswali, wameenda kuswalia huko. Walivyorudi baadaye kukutana na bwana mkubwa Mtume, kila mmoja ana dukuduku. Sikilizeni mtakavyoenda kuwashiwa moto, sikilizeni mlivyochemsha. Mtume akaambiwa habari zile. Mtume, ulisema tuswalie wapi? Nasema mswali Bani Quraidha. Hawa wamepinga amri, wameswalia njiani. Wale nao wasema Mtume ulisema swala juu ya nini? Asa sema swala juu ya wakati. Hawa jamaa wakati unapita wao wanatembea basi. Lakini wanachuoni wanasema hekima na busara za Mtume Lam ya'naf haulai wala ulaika, Mtume hajawakemea hawa wala kuwaponda wale, kwa sababu wallahi wote wamepatia. Niambie wamepatia vipi? Sasa hii hadithi hii wanasema wanachuoni walivyoiweka fauqal mindada, kuiweka juu ya meza hii hadithi, kuinakish, kuichakachua, wakasema hii hadithi hii pia ndo sababu za ikhtilafu duniani katika masala ya kidini, kwamba hii hadithi ukiitizama Sheikh Omar, hii unaikuta ina mambo mawili, ina dhahirul amri na ina batinul amri, au lugha nyingine ina madrasatu dhahiria na ina madrasatul batiniya. Ina nyama za ndani na ina nyama za nje. Ina maana hii hadithi dhahirul amri na hadithi nyingine ziko hivyo hivyo. Mwingine hataki kuichakachua ile hadithi, anachukulia lile jengo la nje tu, Mtume kasema nini, amechukulia madrasatu dhahiria kwamba mwenyewe kasema tukasali kule. Kwa hiyo mwingine atachukua ile maana ya nje. Ndo hizi hadithi nyingi, usijui usiswali kuelekea kaburi, mwingine ataangalia tu ile statement basi khalas. Mwingine ataangalia madrasatul batiniya, hapana akasema, lakini kamaanisha nini? Wanasema ile jauhari, anatafuta ile maana ya ndani. Hili mpaka kiyama hili umeona, haliendi sawa. Ndo hapo kila mtu anakuwa na ile fahamu yake, japo sasa yule anayeangalia ndani kupasua ule undani ndo mjuzi zaidi, ndo mjuzi zaidi, kwa sababu si neno likisemwa tu ndo hivyo. Mwingine anatizama ndani. Watu wa balagha wanasema hivi, alkalamu ala haqiqatihi, maneno mwanzo yakisemwa yanachukuliwa ule uhakika wake. Si mwenyewe kashasema mkasalie Bani Quraidha, uhakika ndo huo. Isipokuwa maneno yakizungumzwa hukumu yake yanachukuliwa ule uhakika yake vile vilivyosemwa, lakini ukiona hayaingii akilini, hayakai sawasawa, ni maneno yamesemwa lakini hayajakaa sawasawa, unayatafsiri kimajazi, ndo unapata tafsiri iliyokuwa sawasawa. Yaani mfano mtu anakuambia da, e bwana, leo shekhe mnyama anacheza leo. Leo mnyama anacheza. Sawa. Ukiachukulia kimwanzo ile kiuhakika, au mtu anakwambia shekhe bwana, leo hapo juu hapo nimekutana na simba shekhe, Asad kifaa ametuna simba. Sasa ile mwanzo unachukulia uhakika, inawezekana huyu jamaa ujue ukakutana na simba, japo Dar es Salaam hapa simba unakutana naye wapi? Labda Sabasaba. Huyu bwana kakutana na simba, lakini akaongeza maneno, ananguruma. Naam, lazima simba angurume. Tena utamuuliza anangurumaje shekhe, sauti kubwa eh? Tena akamwambia tena shekhe, mnyama nimemkuta kashika bonge la san mashine gani, bonge la bunduki. Yanaingia akilini haya? Au kashika bendera, kashika na bonge la panga. Yanaingia akilini haya? Sasa hapo unaingia kimajazi kwamba simba hawezi kushika bendera, lakini hadanganyi huyu, ila anaongea kiaina aina kimikwato, lazima umuelewe. Atakuwa anakusudia mtu shujaa huyu. Anasema leo simba wanacheza, simba si ndo leo mnyama anacheza, mnyama anacheza wapi? Ukiyatafsiri kimajazi unaona kumbe ni timu ya Simba, sijui ndo hiyo inacheza, ndo anaitwa mnyama kwa mfano wake. Sasa hapa ukichungulia chungulia vitu kama hivi ndo unamkuta mwingine anaingia kwa ndani. Mfano Imamu Abu Hanifa, au hii habari hii ya zakatul fitri. Tumeona zakatul fitri namna ya kutoa, utaweza ukatoa pishi sijui ya mtama, sijui ya tende, sijui ya nini, sijui kibaba cha nini. Imamu Abu Hanifa pekee akasema zakatul fitri waweza ukatoa hata hela. Alipingwa na wanachuoni wenzie, Bwana, sunna za Mtume ni kaulia, alichosema Mtume hajasema hela, au amalia, alichotenda. Hatujai kumuona Mtume akihesabu noti anampa mtu zakatul fitri, au tikraria, angalau wale sahaba zake wamefanya sawa, angalau wale sahaba zake wamefanya, kisha akawaona hajawakataza. Hayo hayajathibiti. Wewe umepata wapi? Imamu Abu Hanifa ni mwanachuoni mkubwa. Yeye sasa aliingia jauhari, aliingia ndani ya hii hadithi, akasema Mtume amesisitiza tutoe zakatul fitri. Mtume alikuwa anakusudia nini mpaka ikasisitizwa hii zakatul fitri, mpaka utolee kila kichwa? Kwa nini imesisitizwa? Akaona katika tafsiri zake Mtume alichokusudia hasa ni kutia furaha kwa watu. Umeona hii tafsiri, yeye kaingia ndani, wenziwe wamechukulia maneno na hawajakosea, na kila mtu ana fahamu yake. Yeye kachukulia ndani. Sasa ikiwa Mtume kakusudia furaha, happiness, sasa kama kuna chakula kizuri zaidi ya tende, kuna ulazima mimi nikupe tende? Na mara nyingine nikikupa pesa inatia furaha zaidi kuliko kukupa mchele tu. Hasa nikikupa mchele kama mchele, nyama unapata wapi? Hela mafuta unapata wapi? Anasema unaweza ukatoa hata hela. Umeona? Kwa hiyo mwingine atachukua nje na mwingine atachukua ndani. Hii pia inakuwa sababu ya ikhtilafu. Hili ni jambo la pili. Jambo la mwanzo tumeona maumbile. Jambo la pili, mwingine anaweza akachukulia ule mwili wa nje wa ile hadithi, na mwingine anaweza akachukulia mwili wa ndani wa ile hadithi. Kamada katamu, lakini nasikitika sitofika mwisho, ili najua na mada ikiwa ndefu inachosha kidogo. Niongeze sababu ya tatu. Sababu ya tatu, Sheikh Umar, inaosababisha kidogo ikhtilafu. Mimi nimekubali kuchukua hadithi kwa mwana wa chuoni huyu, wewe hujakubali kuchukua kutoka kwake, wewe umekubali kuchukua kwa yule, hatuwezi tukawa sawa. Mfano, ukija masala haya ya kunuti, utakuta Imamu Shafi anayasisitiza ni jambo ambalo hadithi yake iko na anasema ina nguvu. Wakati huo Imamu Abu Hanifa asema haiko kabisa wala hafai kufuatwa, lakini wakati huo Imamu Malik yuko neutral, ukifanya sawa, usipofanya sawa. Sasa mimi nikimfuata Imamu Shafi lazima nitakunuti, na ukiacha kunifanyia kunuti yangu itabidi nikwambie ulete sijida tusawi bwana, jambo muhimu. Lakini wewe ukimfuata yule Imamu Abu Hanifa utaniambia ili jambo haliko. Umeona hii tofauti yake hii. Kwa hiyo pia hili nalo linasababisha kuwa na tofauti pia vile vile, ikhtilafu inapatikana ndani yake. Hawakuweza kuwa na uelewa mmoja. Watu darsa ni moja, lakini hawawezi kuwa na uelewa. Mwalimu zaidi ya Mtume hawana. Wallahi mwalimu wao ni mmoja, ni Mtume, lakini fiqhi zao zilitofautiana. Abdallah ibn Abbas alikuwa anasema tutawadhe, ukitawadha unanawa tu. Wakati huo Abdallah ibn Mas'ud asema ukitawadha itakiwa maji yaingie mpaka katika macho, ndo taratibu na sheria za udhu, lakini wote mwalimu wao ni Mtume. Wakati huo huo Abdallah bin Abbas akiwakumbatia na kuwabeba watoto akisema watoto ni maua bwana. Na wakati huo huo Abdullah ibn Mas'udi anatoa fatwa yale madenda ya watoto ni najis, lakini mwalimu wao ni mmoja, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini wasingekuwa na fahamu moja? Kwa nini wasingekuwa na fahamu moja? Kwa sababu hivi sasa Sheikh Saimu na Sheikh Omar mfano, nikauliza swali nikakwambia, au wote hapa tulokaa hapa niulize swali alafu niseme mnijibu kwa pamoja, hamwezi kunijibu jibu moja, isipokuwa kila mmoja atanijibu jibu la peke yake. Mfano mimi sinaishi hapa Buguruni. Sasa mimi natoka zangu hapa Buguruni, Nasafiri na kwenda mpaka pale posta. Nikifika pale posta pale, turudishe nyumba kidogo, nakaa Kiwalani au nakaa hapa hapa Buguruni. Nikishakaa hapa Buguruni naenda mpaka Posta Feri. Nikifika pale Posta Feri nakuta kuna geti pale la migration. Nagonga, nafanya mambo yangu, afu navuka naenda. Nimetoka Buguruni. Alafu baada ya kutoka Buguruni nikifika pale posta nagonga mhuri wa pasipoti yangu, visa yangu, naingia zangu Kigamboni. Sasa nilivyofika kule Kigamboni nikakutana na askari polisi. Akachukua kile kitabu changu cha pasipoti akakitizama, kisha akaniambia, "E bwana ustadhi, naomba urudi ulikotoka." Umeona haya maneno haya? E bwana ustadhi, nakuomba urudi ulikotoka. Sasa hapa nikitaka jibu la pamoja ni shida. Sasa nilipotoka wapi? Hapa nilipogonga pasipoti au hapa Buguruni nilikotoka? Maana kote nimetoka huko. Sasa nikisema haya nijibiwe kwa pamoja, utasikia mwingine urudi pale migration. Labda taratibu hazijakaa. Mwingine ulikotoka Buguruni, rudi Buguruni. Rudi Buguruni. Sasa nikisema haya nijibuni kwa pamoja, basi kila mmoja atajibu vyake. Hapa hakuna mtu wa kuradiwa hapa, isipokuwa kila mmoja ndo upeo wake na ndo Mungu katuumba hivyo, hatuwezi kuwa katika kitu kimoja. Jambo la mwisho nisipate kuendelea sana, jambo la mwisho nisipate kuendelea sana, na hili naomba liwe la mwisho. Hili ni jambo la tatu, lakini jambo la nne ambalo linasababisha kuikhtilafiana, wanasema ikhtilafu lughawi, ikhtilafu ya kilugha. Hii lugha ya Kiarabu ni pana sana Sheikh. Hii lugha ya Kiarabu ni pana, hata hao Waarabu wenyewe mara nyingine bado hawajaielewa sawa sawa hii lugha ilivyo. Wanasema ulama usuli, kuna kalimatun mushtarakatun baina maanayaini min maaniha kathira. Neno linaweza likashirikiana na maana mbili. Neno moja lina maana mbili au lina maana tatu. Hata maneno ya Kiswahili inawezekana neno moja likawa lina maana nyingi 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 kabisa, lakini ni neno moja, lakini lina maana tele kabisa, lile neno moja lile. Basi na haya maneno ya Kiarabu yanakuwa mfano wake. Mfano, ukiingia ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, Qur'ani ina aya 6666 kama sijakosea. Katika hizi aya zipe mafungu mawili. Kuna aya zinaitwa qat'iyyu thubuti au qat'iyatu thubuti au qat'iyatu dalala, na kuna dhaniyatu thubuti. Kuna aya zinaitwa qat'iyyu thubuti. Qat'iyyu thubuti ni aya chache ndani ya Qur'ani, tunaziita muqayyadun au tunaziita muqayyadun. Yani qat'iyatu ni aya chache ambazo hizi zishahukumu, hazina tafsiri zaidi ya moja. Hizi huwa hazina ikhtilafu. Hata hizi ikhtilafu kuna pahala haziruhusiwi. Kuna baadhi ya aya tunakubaliana, mfano aya ikasema wa iqami sala wa itai zaka. Ushai kuona watu wakajadiliana, bwana zaka si jambo la sharia? Ushai kuona hivi? Kutiba alaikumus siyamu, ikigongwa hiyo, awe Shia awe Kishabandia awe Sunnati Muhammadia sijui Suni, kila mmoja amekubaliana kutiba alaikumus siyamu, jamani, Ramadhani hii na watu wote hufunga. Hizi zinaitwa qat'iyatu thubuti, ni aya chache, hazina mbango hizi aya. Lakini aya ambazo zinasababisha kwa sababu ya lugha mara nyingine tutofautiane, wanaziita dhaniyatu thubuti au zinaitwa mutashabiha. Kuna muhkamatun wa ukhar mutashabihatu. Hizi mutashabihatu ndo zinaitwa dhaniyati. Hizi Sheikh Omar ni aya za sifa Na ndo nyingi, na mara nyingine yale maneno yake yanajirudia rudia. Mfano ukisoma katika lugha hizi utakuta ainun jicho, ainun jicho, lakini ikaja neno jingine ainun mto, fi ainin jaria. Ikaja hiyo hiyo ainun mara sijui jua, taghrubu fi ainin hamia. Unaona vitu kama hivi. Likaja neno ndani ya Qur'ani maula, ne'mal maula wa ne'man nasir. Sawa, asili ya maula ni nasir. Maulana si ndo Mungu jamani, eh? Anta maulana, we ndo maula wetu. Kwa hiyo asili yake ni nasir, lakini hilo hilo maula pia ni abdun, ni yule mfanyakazi lakini aliokuwa huru. Saina Anas alikuwa akiitwa maula Rasulullah. Haya sema sasa, we maula ni Mungu, hata Saina Anas, lakini maula hata yule bosi wako sawa, sayyid pia anaitwa maula. Sema ya maulaya, bosi wangu. Umeona hilo hilo neno moja, kama unavyosema bwana, unaweza ukasema mfano kamba. Kuna kamba wale dagaa wale wana miguu mingi wale wanaitwa kamba. Kuna kamba ya viatu, yani neno moja hivi hivi. Lakini pia kuna neno linaitwa lamasa, au sema lamasa ni kushika. Hili lina maana nyingi. Kuna aya ya Mungu inasema au lamastumun nisa, au kumgusa mwanamke. Pale pametokea mbango nyingi kwa wanachuoni kwamba ukimgusa mwanamke huna udhu. Kumgusa vipi? Wengine yani kumgusa mwanamke bwana, lamsul mar'atu al-ajnabiyya min ghairi haidhin tubtilu, kwamba kumgusa mwanamke kando huna udhu, ukimgusa tu hivi. Ndo akasema ndo ile aya la yamassuhu illa al-mutahhar. Kwa hiyo lamasa nkugusa, Sheikh, ukimshika mwanamke huna udhu. Wengine wanasema ukimgusa mwanamke hakuchangui udhu. Lamasa sio kugusa huko, kugusa kwa vipi? Lamasa ni jimai, Sheikh. Unakuta Maryam anasema kaifa yakunu li ghulamun walam yamsasni bashar. Haya mtoto napataje? Sijaguswa na mwanaume. Unaona bwana? Kwa hiyo mwanamke bwana ukimgusa, kwa hiyo kuna makundi yote mawili. Sasa ikhtilafu ni kitu ambacho hakiepukiki, ndo hali ilivyo, isipokuwa wanasema wanachuoni yale ambayo tunakubaliana tusaidiane, yale ambayo hatukubaliani tusameane. Huyu Imamu Shafi rahimahullah alishawahi kuhamia wapi? Huku Baghdad, Iraki huko. Alishawahi kuingia Iraki, na Iraki ndo ya kina Imamu Abu Hanifa. Alivyofika kule, hata baadhi ya zile fatwa zake alibadilisha. Sababu mara nyingine fatwa zinabadilika kutokana na miusimu na nyakati. Alipofika pale Imamu Shafi rahimahullah akaacha kusoma kunuti na ndo msimamo wake. Watu walihoji, haya kulikoni mzee, umeamua kumfuata Abu Hanifa? Asema hapana, msimamo wangu uko vile vile, msimamo wangu uko vile vile, isipokuwa tunawaheshimu. Angalia maneno haya, walolala hapa makaburini, tunawaheshimu kina Abu Hanifa kwa sababu hawajafahamu vile tulivyofahamu sisi, nao wana juhudi zao, nao wana fikra zao, nao wana istimbati zao, tunapeana udhuru. Kwa hiyo nakhtalifu ala alfuru wala nakhtalifu ala aljuzur, watu hutofautiana katika matawi lakini sio katika mashina. Kwa hiyo wanasema wanachuoni, tunakaribia mambo, ukihesabu mambo muhimu yanafikia karibia milioni ambayo ni mambo muhimu tunakubaliana, basi ni vizuri tukasaidiana katika mambo yale, na haya mambo madogo madogo ni vizuri tukasameheana. Kwa kweli mada imekuwa ndefu lakini haijaisha, ila nimeigusa kama kuitwalii. Nafikiri moja kati ya Ijumaa nitaifanya mada hii. Mada nimeigusa lakini ni kama kuitwalii, lakini inshallah nitairejea rejea mpaka itakapofika mwisho, halafu siku miongoni mwa siku tutakuwa sahali kuisema katika Ijumaa, kwa sababu kitu ukikisema mara zaidi ya moja kinazidi kukaa. Kupitia jambo hili nisikuache hivi hivi, isipokuwa nikutambulishe hizi dawa mbili. Dawa ya kwanza ndugu yangu, bila kukuchosha ndugu yangu Muislamu, kwa sababu ina faida sana, ni lazima niseme. Kwanza kabisa, Ni mafuta mazuri ambayo mafuta haya unayoyaona yanaondosha vitu vibaya. Makameramani hamna neno, kama imekuwa ndefu sana hii video mtajua wenyewe kama mtaiweka mara mbili inshallah, hakuna shida, hakuna shida. Tatizo langu mimi ni muongeaji sana, ndo Mungu kanijalia hivyo naongea sana, ila namuomba Mungu tuniongee basi ya faida. Mafuta haya sihiriyu masaji, mafuta haya sihiriyu masaji ni mchanganyiko wa mafuta ya zeti zaituni, lakini mafuta ya ndimu, mafuta ya kitunguu saumu, mafuta ya karafuu, maiti, imewekwa na kafuri ile pamoja na kibiriti upele na lititi na halmiti na khardali na miski nyeupe ile na vitu mfano wa hivyo. Haya mafuta yamechanganywa na ni mafuta ambayo yamesomewa sana visomo na ni mafuta ambayo kwa kweli ni mazuri. Ni mafuta tu lakini ni mazuri sana. Watoto wanaoshtuka shtuka usiku, hasadi hasadi, ukiingia kazini paka haya mafuta yako at least utaona Mwenyezi Mungu akikusaidia, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wajalna kulli shay'in kulla shay'in sababa, kila kitu amekiwekea sababu yake. Pengine na hii ikawa sababu ya kuondosha misukosuko uliokuwa nayo. Ni vizuri ndugu yangu Muislamu, na hata wewe usiokuwa Muislamu, usikae hivi hivi, ujihangaikie kwa dua, ujihangaikie kwa vile vitu ambavyo vinatufaa. Mwenyezi Mungu kashatuletea mimea hii tena, kwa nini tuiwache? Ni muhimu sana tupate dondoo dondoo. Mimi mwenyewe binafsi napenda kuyapaka, na mara nyingine mtu ukipaka pia unalala vizuri, unalala vizuri. Kwa hiyo usikose vitu kama hivi. Yamefanyiwa visomo, unapaka kutwa mara tatu, asubuhi, mchana, jioni. Hayana harufu kali, lakini kama unahisi harufu kidogo, basi unaweza ukapaka juu yake aturi au mafuta mengine. Ni vizuri kwa mwanamama mwenye kusumbuliwa na majini wakali, yule mwanamama mwenye kudondoka na wale wenye kudondoka mara kwa mara vifafa, wapake mafuta haya mara nyingi katika tundu za pua. Katika tundu za mwili mzima, paka kwenye kitovu, paka kwenye ncha za vidole, paka vile vile kwenye tundu kama machoni unaweka kwa pembeni ili asikuwashe usitikwe jicho. Lakini sehemu za siri pia unaweka kwa juu juu pembeni, usiingize, pengine ikawa sababu ya kukuwasha. Pia vile vile utaweka kwa pembeni, kwa sababu katika hizo pachupachu na katika shukuku ndo mashetani hupitia kuingia sehemu kama hizo, kuingia katika mwili na kukudhuru. Kwa hiyo yatakusaidia mafuta haya. Sambamba na mafuta hayo, kuna dawa nyingine pia imeonekana ni nzuri sana, ni tiba hii ya moshi. Ni tiba inasaidia matatizo haya ya maibilisi, inafukuza kwa kiasi kikubwa sana. Ni tiba ya mvuke. Haya mafuta jina lake yameandikwa hivi: huondoa vitu vinavyotembea mwilini. Kuna watu wanatembewa na vitu. Huondosha ganzi na kuwaka moto miguu, hiyo ndio kesi kubwa. Huondosha maumivu ya kichwa kwa haraka, kipanda uso hicho. Hutoa maumivu ya mgongo na kiuno. Hutuliza majini ili mtu asiwe anapayuka. Haya, dawa ya pili inaitwa Dukhani, huponyesha mafua haraka kutokana na vilivyochanganywa ndani. Huondoa homa, malaria na typhoid. So ni tiba ya mvuke. Huongeza nguvu mwilini, hutibu kichwa na kipanda uso, hufukuza majini na hutoa uchawi, hutoa harufu mbaya mwilini. Hii matumizi yake, unachemsha maji lita 2.5, yakichemka sana unapunguza nguo, unajifunika shuka nzito, tia vijiko viwili asubuhi na jioni. Ukisikia kujifusha, manake kujifukiza, manake kujifukiza. Hii dawa hii imechanganywa na mkunazi. Mkunazi haina shaka, kujifukiza majani ya mkunazi yanaondosha vitu vibaya. Kivumbasi inaondosha homa mwilini. Lakini pia mwembe, majani ya mwembe kwa kweli ni tiba moja muhimu, watu hawajaijua, ya kutia nguvu mwilini. Majani ya mpera, mapera hutia nguvu mwilini. Lakini mkaratusi, majani mazuri sana haya ya kujifukiza. Limao ndo hutia nguvu, huondosha kichwa. Limao ni tiba. Lakini mwarobaini kwa typhoid na malaria.
Pamoja na ile halmiti ndo inasababisha mwili urudi katika hali yake. Nafikiri inshallah namba zetu zinapita hapo, na popote ulipo dawa hizi zinaweza zikakufikia. Ni dawa nzuri, tusizikose. Ni dawa hata ukiwa na homa ya kawaida unatumia, lakini pia ukiwa na hali ya mashetani pia waweza ukatumia. Ndugu yangu Muislamu, nimeanza kudondosa dondosa maneno ya Allah na dini. Sasa naona kipindi kishakuwa kirefu, hata nami nimechoka. Naomba tukome hapa, maana ukilazimisha sasa waharibu, ongea mpaka wachoka, kamera zenyewe zishachoka. Inshallah wakati mwingine tutaendelea. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tuombeane Mungu tufike akhera salama salimini, walhamdulillahi rabbil alamin.